Nikawafundisha waumini wangu, nikawaambia sio dhambi kwenda kwenye kaburi la mama yako au baba yako au babu yako ukalisafisha pale ukamshukuru Mungu. Wakanambia anaingiza uchawi. Ila sisi maaskofu tukifa, baba, tunazikwa wapi? Kanisani, tena madhabahuni. Maaskofu, kama ulikuwa hujui na kufunua macho sasa. Inawezekana hujui, unabishana na mimi tu hujui. Mimi siropoki. Maaskofu wote wakubwa wanazikwa wapi? Kanisani. Nini maana yake? Nini maana yake? Maana yake tunasali na mzimu wa nani? Na mzimu wa askofu aliyezikwa kanisani. Mimi nikienda kumsalimia babu yangu kwenye kaburi lake, mnasema eti anaenda kwenye mizimu. Sasa babu yangu ana utofauti gani na askofu? Amkeni wa Afrika, amkeni. Haya mafundisho ni magumu, lakini amkeni. Eti usiende kwa mama yako mzazi amekufa, unashindwa kwenda kusafisha kaburi la mama yake. Mnafuataga nini Israeli? Mnafuataga nini Israeli? Kuna nabii yuko Zambia hapa, anauza udongo wa juu ya kaburi la Yesu. Udongo wa juu ya kaburi la Yesu anauza dola 2500. Na watu wanakimbia kukimbilia udongo wa juu la kaburi la Yesu. Ungewasaidia wao kwanza kule na vita. Kuna vita Israeli kule, ungewasaidia huo udongo kule. Ni maneno magumu hayo, usiseme amina, kaa kimya hivyo hivyo.